Ile hadithi ya Nabii Suleiman aliyokuwa akiwatumikisha majini kujenga msikiti. Majini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana bila kuchoka kuhakikisha kwamba msikiti unakamilika. Basi ndivyo pale Meja Jenerali Isamuhyo kazi inayoendelea hivi sasa, inafanyika kazi ya usiku na mchana kuhakikisha kwamba linakamilika jukwaa la nyuma ya goli ili mashabiki 10,000 waweze kuingia uwanjani. Lakini nitoe tahadhari moja ya msingi. Kama hautakuwa na tiketi siku ya tarehe 3, yaani umekosa tiketi, tafadhali usikanyage Meja Jenerali Isamuhyo. Ile sio Benjamin Mkapa. Hauna tiketi, unakuja nje uwanja unazengea zengea. Na kuna mwingine anatoka nyumbani kwake hana tiketi, anakuja na redio, anakaa nje ya Benjamin Mkapa anasikiliza. Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni is not for such kind of people. Yaani watu wasiokuwa na tiketi wasikanyage Meja Jenerali Isamuhyo. Na niwakumbushe tu, eneo lile lote jumlisha uwanja ule wote uko chini ya JKT. Kwa hiyo kama utakuja pale ukawa una mbwala mbwala nje ya uwanja, majuto sio mjukuu. Asanteni sana.
Kama sina niishie mwenyewe.
Kama huna tiketi Tabata usivuke, au Mbagala usivuke, kaa mbali. Azam TV itakusaidia kukuletea mubashara matangazo. Lakini Meja Isamuhyo sio yani ile kuanzia Kunduchi ile, huna tiketi Kunduchi usiguse. Au kama unatoka Bagamoyo mwisho wako Mapinga, huku usiingie kabisa kama huna tiketi. Ndiyo Bwana Jiadu. Asili ya Simba na mtani wetu huwa ni kugawana majukwaa. Kasoro Zanzibar ndio mnakaa kama biriani, yani chui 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 chui, yani ile mix mbwembwe. Na asili yake huwa ni automatic. Kuna upande mmoja huwa unakaa kushoto, kuna upande huwa unakaa kulia. Kama sikosei Simba tunakaaga kushoto Simba. Uwanja wowote Simba tunakaa kushoto, wengine wanakaa. Kwa hiyo hata Meja Isamuhyo nafikiri kuna watakaokaa upande wa kushoto na kuna watakaokaa upande wa kulia. Kama tutachanganyikana jukwaa moja, ahlan wa sahla, lakini naamini kwa asili ya Simba kila mtu anakaa jukwaa lake, kila mtu anakaa upande wake. Na uzuri wa